Hii ni hashtag moja ya Wajue TV ya go by the name EMMATREC. And of course today tuko na sad story ambayo imekuwa kubwa sana na imemake headlines baada ya AKA au Kiernan Jarryd Forbes almaarufu kama AKA, ni msanii huyo rapa kutokea Afrika Kusini kufariki dunia baada ya kupigwa risasi huko Durban, Afrika ya Kusini. So AKA alizaliwa tarehe 28 Januari 1988 huko South Africa katika mji au jiji kubwa kabisa la Cape Town. AKA alisoma chuo cha St John's College huko Johannesburg. Bana AKA mama yake mzazi anaitwa Lynne Forbes na pia amebahatika kupata mtoto wake ambaye anaitwa Kylo Forbes alizaliwa tarehe 8 Juli 2015. Kwenye uhai wake bana AKA alibahatika kudeti na mastaa au wanawake wake ambao wanajulikana kama mmoja wao ni DJ Nzile, presenter Bonang Matheba, Anele Tembe, Nadia Nakai, au ndo wanawake ambao alideti nao na tunawafahamu of course. AKA amekuwa rapa mkubwa sana hasa pale alipoachia albamu yake ya Victory Lap 2010, Levels 2014, Touch My Blood 2018 na nyinginezo nyingi. AKA ameshiriki kwenye tuzo nyingi sana and of course naamini unafahamu kama tuzo Best Lockdown Performance, BET, MTV na kufanikiwa kuchukua tuzo zaidi ya 15. Akaunti yake ya Instagram ina jumla ya wafuasi au followers milioni 3.3 huku akiwa follow watu 1664. Hii ni current situation right now. AKA amekuja Tanzania na pia kwa hapa Tanzania amefanya ngoma na Joh Makini ambayo inaitwa Don Baza pamoja na Diamond Platnumz, ngoma iliyokuwa inaitwa Make Me Dance. Huku alikuwa na project ambayo ilikuwa ifanyike mwaka huu na Dogo Janja, na Dogo Janja ametusanua kwamba project hiyo imesitishwa cause mzee mzima AKA amefariki dunia. So ni sad story kwa upande wake. Kifo cha AKA kimewashangaza watu wengi sana hapa duniani. Hii ni baada ya kupigwa risasi usiku wa kuamkia tarehe 11 Februari huko Durban, Afrika Kusini. Huku tukio hilo limejulikana kama drive by shooting, yani unampiga mtu risasi huku una drive. AKA alipigwa risasi hizo akiwa ametoka kusherekea birthday yake tarehe 10 Februari. Hii ni birthday party ambayo amesherekea kwa mara ya pili. Ya kwanza ilifanyika tarehe 28 Januari na hii imefanyika tarehe 10 Februari. Ikumbukwe hakuzaliwa siku hiyo, huku chanzo chake cha kifo chake hakijajulikana hadi sasa. So rest in peace AKA, rest in peace the godfather of rap hapa Afrika na duniani kwa jumla. Of course tumesikitika sana, na hii ndiyo ilikuwa hashtag moja ya Wajue TV. I go by the name EMMATREC. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare and then unaweza drop ya comment, utakuwa umetisha kinoma noma.